Na kwa mahitaji ya huduma za matumizi ya ndani, yani sukari, mchele, mafuta ya kupikia, soda na kila kitu, unaweza kutembelea Sheshe Shop kwa ajili ya huduma hiyo. Ukiwa maeneo ya Lushoto, katika benki ya NMB, ukiwa unatokea roundabout lipo upande wa kushoto kwako, lakini ukiwa unatokea Bomani lipo upande wa kulia kwako. Na moja kwa moja tukamuone Sheshe atusogezea huduma gani kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana mwanafamilia kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho Sheshe anakifanya. Ni duka ambalo lina wateja wengi, lakini pia mbali na wateja wengi ni duka ambalo lina huduma nzuri kwa namna moja ama nyingine. Tunamuona anko amekuja dukani kwa bwana Sheshe, lakini pia tunamuona mzee amekuja dukani kwa bwana Sheshe. Bwana, mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Uhakika. Hongera bwana kwa kufika kwa Sheshe. Labda ni kitu gani ambacho kimekuvutia kuweza kufika kwa Sheshe?
Na vitu ambavyo ni vizuri cha kwanza. Alafu pia na bei zake za kawaida.
Bei za kawaida. Labda tofauti ya Sheshe na wengine ni ipi?
Wengine waga wanakomaa kwenye upande wa bei, unakuta wana vijana hata kama kwa mfano ni 1000, 2000.
Kwa hiyo wengine wanapiga matukio.
Kwa hiyo
Sasa unamwambiaje Sheshe kwenye biashara yake?
tunamkubali.
Namkubali? Sawa sawa. Wewe kilichokuleta hapa ni kuchukua mazagazaga ya nyumbani ama ya ofisini?
Ya dukani.
Ya dukani. Sawa sawa. Bwana, tupo na mama. Mama naye pia ameweza kufika kwa Sheshe. Mama, habari ya kwako?
Habari ni nzuri.
Hongera sana kwa kuweza kumtembelea Sheshe dukani kwake kwa siku ya leo.
Asante, nashukuru.
Naam, labda kwa nini umeamua kumchagua Sheshe?
Sheshe ni kijana mmoja mzuri, anatoa huduma, alafu ni mtu anayesikiliza wateja.
Ndio.
Ndio.
Sawa, labda kuelekea msimu huu wa sikukuu, ni fursa gani ambayo unaona ndani ya duka la Sheshe?
Dukani kwa Sheshe nimeona kuna mchele, vinywaji kama juisi, pia kuna vile vinywaji wanaita vinywaji vikali, naviona vipo tele kwa wale watumiaji.
Unaposema vinywaji vikali unamaanisha nini hapa?
Kuna vinywaji vile wanaita konyagi, sijui wanaita kijogoo, vyote vinapatikana kwa Sheshe.
Sawa sawa. Karibu sana kwa Sheshe mama.
Ndio. Asante, nashukuru.
Sawa. Na mwanafamilia, hapa ni kwa Sheshe, unaweza kupata huduma ya vitu kwa bei ya jumla na rejareja. Kila mmoja amemwaga sifa zake kwamba Sheshe bwana ana bidhaa nzuri, bei ni rafiki kabisa. Na sisi tumekusogeza hapa ili uweze kuona ile huduma bora ambayo tunazungumzia ya Sheshe. Angezungumza yeye ungesema kwamba anajipaint yeye mwenyewe vizuri, lakini wamezungumza wateja ambao kwa namna moja ama nyingine wanaacha maduka yote na kuweza kufika kwa Sheshe. Kuelekea msimu huu wa sikukuu ya Christmas, mwaka mpya pamoja na sikukuu ya Mapinduzi, tumeamua kumjiftisha kaka Sheshe kwa kuweza kumpa nafasi ya kutangaza biashara yake kupitia chaneli yetu, kwamba yeye kama mwanafamilia licha ya kuweza kufanya naye kazi kwa mwaka mzima, mwaka huu ama mwezi huu ni mwezi wa kumpa fursa ya kuweza kufurahia kile kizuri na kikubwa ambacho tumefanya naye kwa mwaka mzima. Sheshe mwenyewe kama unavyomuona yupo ndani ya ofisi yake anahudumia wateja. So nikwambie tu karibu sana Fact City News Plus kwa ajili ya kuweza kupata huduma za matangazo mbalimbali, lakini pia wape zawadi bidhaa bora kutoka kwa Sheshe. Kuna watu wanatoka mijini wanakuja vijijini, kuna watu wanatoka vijijini wanaenda mijini pia. Unaweza ukachukua zawadi hapa kwa ajili ya kuweza kupelekea ndugu, jamaa ama rafiki. Kuna wale wazee wetu ambao wanaweza wakawa wanatumia vinywaji vikali, vinywaji laini, vyote vinapatikana ndani ya Sheshe, ambapo ukifika hapo bwana utapata kwa bei ya jumla, lakini pia na rejareja. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nikwambie tu karibu sana Sheshe kwa ajili ya kuweza kuwajifitisha ndugu, jamaa na marafiki katika msimu huu wa sikukuu. Tunasema hivi, sikukuu hizi lazima ndugu wafurahi, lazima jamaa wafurahi. Kwa pamoja tunasema kwamba kwa Sheshe hakuna kinachoshindikana. Baki na sisi, endelea kuenjoy, tupo ndani ya Sheshe Shop.